Utafika wakati hayo mashaka hutayaona tena, kwa kuwa Mungu atakusaidia. Utavuka katika hicho kipindi kigumu, atakupa neema. Hiyo hofu, huo woga hautauona tena, hautakumbukwa kabisa. Mwamini Mungu, anaweza kukubeba, anaweza kukusaidia, anaweza kukuvusha katika hicho kipindi. Unajua kuna wakati mambo yanaweza kukusonga yakakukabili, unakosa hata usingizi, lakini ndani ya moyo wako uwe na imani, uwe na tumaini ya kwamba hakika Bwana atakuvusha, Bwana atakusaidia, Bwana atakupa neema. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 11 aya ya 16, kitabu cha Ayubu sura ya 11 aya ya 16, tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha kupita. Kwa hiyo uko wakati Mungu atauleta uwe hivi kwako, ya kwamba mashaka yako utayasahau, na kama utayakumbuka basi utayakumbuka kama maji yaliyokwisha kupita. Kumbukumbu yake haitakuwepo tena, nguvu yake haitakuwepo tena. Hivyo namna unavyosikia shida na taabu saa hii, unaona mashaka, unakosa usingizi, itafika saa Mungu anapokufanyia wokovu, ni yatakuwa ni mambo ya kuyakumbuka kama maji yaliyopita. Kwa hiyo usiache kuwa na tumaini kwa Bwana, kwa kuwa yeye atakufaa, yeye atakusaidia. Na tuombe ili saa kama hii ikufikie. Mungu akufungulie milango ya kuyasahau mashaka yako kwa kukusaidia katika hali ngumu unayoipitia. Tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako hili la kutia moyo, neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninakusihi Bwana ukamwangalie, kamtie nguvu, kampe neema. Kwa kuwa Bwana unasema mashaka yake yote yatasahauliwa, na ikiwa atayakumbuka yatakumbukwa kama maji yaliyokwisha kupita. Na kuomba Bwana umletee saa hii katika maisha yake, mahali popote ambapo amekaa katika dhiki, katika mateso, pameleta mashaka moyoni mwake. E Mungu, ukamwokoe, ukampe neema, ili hayo mashaka yasahauliwe moyoni mwake. Na Bwana ukamfariji na kumpa raha, ukampe neema, e Bwana, ukampe ushindi. Iko saa adui wamejitukuza sana mbele yake, lakini Bwana na wewe ukamtukuze mbele ya adui zake kwa kuinua pembe yako ya wokovu na kumpa ushindi, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ikutunze na ikawe heri katika mambo yote unayoyafanya.